Lakini bas, uliniambia kuna maua hata ya 250 shillings.
Hayo ni yale ya plastic.
Hivyo mtu yeyote ana bora ni maua, si ni maua
Na alikwambia nani?
Ngoja nikwambie Nancy, hatuwasema maua si lazima. Leo tuko tarehe ngapi?
za pesa.
9.
Leo ni tarehe 9.
Hebu tembea barabarani uone maua yalianza kutengezwa na makadi makubwa makubwa mapema.
Ndio nasema wewe ukishamuelewa mpenzi wako anajua huna hela. Hivyo si lazima uende kutafuta ile bouquet ya 5,000 ama utafute gari ama utafute. Waweza kumpea tu hiyo, bora umemuonesha kuwa hata yeye amesherehekewa siku hii ya Valentine.
Si aje ndani ya nyumba tukae, labda uabizi anaenda kuangalia mipira, anaenda hizi bizi za kina Abdalla, ukipiga simu akwambia niko Mombasa, ngoja kata kata kwa mkutano. Siku hiyo umwambie mume wangu nakuhitaji, njoo mapema nyumbani, mkae mule chakula kile mmepika, kaa ni sima yenyu na nini, mule mshibe, mwanze kukumbushana kule mlitoana.
Lakini hiyo mnafanya kila siku. Sio maisha tu ya kawaida.
Hiyo si kila ainaga hiyo wakati ya kufanya kila siku. Ndio tunasema badala ya hii Valentine, tengeza penzi lako ndani ya nyumba, zikaange kama vile pilau unaoipika, unajua nitatia kiungo hiki mdalasini, ili hiki pilipili manga, kitunguu saumu, uikaange iwe pilau.
Kila siku mnakula.
Penzi na wewe siku hiyo litie hivyo viungo vyote liwe litamu.
Na, so, hivyo huyu ni mwanamke atakuwa anafanya hivyo na mwanamume.
Akumbuke kule Na mwanaume si ataridhia, anafungua nafasi ukae pale, akiona skati ikipita hata angalia, anakumbuka Nancy ya.
Anakumbuka vile alivyofanyiwa, anaiacha inapita.
Alafu Nancy usisahau, hata anaona labda ni mwanaume mwenzake ampita, kumbe ni mwanamke.
Ampita, ni kweli.
Ehe.
Yes.
Mungu ana
Alafu Nancy hujajua,
Wewe unachocha Rashid na Abdalla hapa.
si kwa chocha, ni ukweli wa mambo, ni ukweli.
tusaidia, ni kweli.
Jiulize wewe, badala ya kuletewa maua, ng'ang'ana, pigana hivi vita mapenzi ndani ya nyumba. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, na imepotea. Kwa sababu imepotea kwa nini Nancy? Tuko wengi, tuko wengi kabisa kabisa, wengi, wanaume ni wachache. Kwa hivyo wewe hata unaweza ringa,
Hizo statistics ni za kutushtua tu. Hatupo.
Ni ukweli.
Ni za kutufanya tukiwa tuna wasiwasi.
ungekuwa single, ungekuwa single.
Mimi niko single lakini ni vile tu sijatafuta.
Wewe si wa kutafuta, wewe ni wa kutafutwa aisee. Hey, nini? Wewe ni mwanamke bomba, mwanamke kamili, mwanamke mwenye kujisikia tamu, mwanamke mwenye kukaa anangoja aje ambiwe yes, yes.
Apatikane.
Lakini sasa wewe ukitafuta, ukifika kama mimi utafanyaje?
Sitaki kutafuta hata sitaki.
Utafanyaje? Sasa si ndio utakuwa fungua milango, mwingine akipita anabeba furushi apeleka kwa njoo aje, hebu niwekee hiyo curtain. Usikubali, usikubali. Ndio hapa Abdalla ananiambia na Rashid waliniona kitambo. Jiulize kwa yes.
1979.
Kwa nini tunajipa raha? Kwanza jipe raha mwenyewe, ya pili mpe mume wako, naye ndiye akupe ile raha, uzidi kuwa ngozi soft, uzidi kuwa mrembo, unarembesha, unang'ara, maisha inaendelea. Hiyo ndio mapenzi. Lakini sasa wewe ukipatana ule hakuna mapenzi, ndio wewe una miaka 15, hata watu wakiambiwa na miaka 15, huyu amedanganya, hii
Nakata.
Mdanganya.
kitambulisho yake labda iangaliwe vizuri, huyu ana miaka 60 asema na 15, kwa sababu huna ile furaha ya penzi lako.
Naam.
Wewe unapapia tu, nitakaia wazungu, leo tuko Ulaya, kesho tukimbizane, sijui niko na gari gani. Zamani mama zetu walikuwa wakibebwa na baskeli, ndio zilikuwa gari zao, na waliridhika na walitulia, na ndio penzi walifanya wao.
Ukweli.
Unasikia mtu ana miaka 100 anakufa na mume wake ule ule wa kwanza kule walitoana. Hebu kuja sasa, alafu uje uingie kwa ndoano.
Lakini unajua tatizo la kina Rashid na Abdalla ni wakati ambapo wewe utamuonesha kuwa umeridhika na hiyo baiskeli, atapata tu mwingine ambaye haridhiki na baiskeli na ule atapewa gari
Isha. Nancy, twadijanganya, wacha nikwambie, Mwenyezi Mungu alitupatia kipawa sisi wanawake, alitubeba, tulitolewa kwa ubavu ya nani?
digital. Na mwanamume
Ya Hawa.
Ya sisi.
Na akatuambia tuwazae nani? Hawa. Mimi nazaa wangu anakuwa wewe, na mimi wewe wazaa ukanioa.
hawa wanaume.
Kwa sababu ya nini? Alitupenda tusidhalilike, ni sisi wenyewe. Wewe mwanaume ni nini? Mpe penzi tu ashibe, ashibe. Akishiba
Akishang'ara aende huko nje.
Unajua
aendi nje, atoki, labda wewe uregee.
Nancy, kuna kitu kimoja nimekuja gundua kwamba hili penzi la vitu ama sijui resources, materials.
Materialism.
Yes, haliendi mahali, haliendi mahali.
Liisha, aliendi mahali
Lakini penzi lile la ukweli ni kama alivyosema mama, ni hapa.
hapa.
Kwa sababu kama nimekuletea kitu, sikukuletea kitu, lakini provided kitu changu ambayo ni moyo wangu ni wewe, hilo ndo la tosha.
Anyway.
Na zaidi sana siku hizi tunakosea kwamba mtu anajihini atafute kitu ampelekee mpenzi wake. Utampelekea kile kitu lakini huku kwa moyoni hayupo. Sasa takuwa mnadanganyana.
Na kwanza unazeeka.
Ushaona? Lakini achana na hivi vitu, likuze. Nancy, sikufichi. Ukimweka mwenzako katika moyo, uzeeki wala hakuna cha kansa wala cha ulcers wala nini.
Wewe umetosheka.
Unang'ara.
Bora tu yakini yako umeisafisha na ukasema mimi ni Nancy na Nancy ni mimi. Mazee mtafika mbali. Lakini hati sijui nde wapi nikuletee nini, nde wapi nikuletee, nitakujazia nyumba nzima lakini hapa
Gari.
Haupo.
hauko.
Ndio hata nikienda ngilala nje wewe huoni kaa ni kitu.
Exactly.
Unaona sasa nikileta hapa noma nitolewe nje ndakosa gari ataninyang'anya nini?
Nancy, wajua leo hii kuna mwanamume mke wake ampendeza lakini anashindwa hata kumwambia you are beautiful, anashindwa.
Yeah, anashindwa.
Mwisho atakosea mke wake amwambie you are handsome.